Nafahamu kwamba mgombea wa chama kimoja sera yake ni kashfa, sera yake ni matusi, sera yake ni udhalilishaji. Nataka niwahakikishie mimi sitamkashifu, sitamtukana wala sitamdhalilisha, kwa sababu najua hizo sio shida za watu wa jiji la Arusha. Mimi nitafanya uongozi ambao unaacha alama, uongozi ambao utagusa shida na maisha ya watu, uongozi ambao mara nitakapokuwa kiongozi na muda wangu utakapoisha, nitataka wananchi wanikumbuke kwa mambo ambayo tumeshirikiana kuboresha maisha yao na miundombinu yao. Anasisitiza maandamano, anasisitiza vurugu. Maandamano yakianza, yeye anakaa kwenye Land Cruiser, anawaacha masikio anakwenda kupigwa virungu. Anasisitiza maandamano, anasisitiza vurugu. Mkoa wetu wa Arusha ni mkoa ambao unategemea sana utalii, na utalii una mchango mkubwa sana ndani ya mkoa wetu na ndani ya nchi yetu. Mimi leo nitawapa picha kidogo. Kwa mfano kwenye utalii, wewe angalia tu gari la utalii. Gari la utalii peke yake linatoa ajira ngapi? Dereva anaendesha gari anapata ajira. Ndani ya gari la utalii kunakuwa na mpishi ambaye anawapikia wale wageni. Kuna Mtanzania pale anapata ajira. Gari ya utalii inakuwa na guide, yule muongoza wa watalii, naye pia anakuwa amepata ajira. Watu wangapi hao? Ukihamasisha maandamano, ukihamasisha vurugu, wageni wataogopa kuja kwenye nchi yetu. Wageni wakiogopa kuja, ile gari itapaki. Gari ikipaki, wangapi watapata hasara? Lazima tuangalie mbali, lazima tuyape mambo haya uzito unaostahili. Lakini bado utalii kupitia hoteli zetu, wale wageni wakija wanalala kwenye hoteli zetu. Wapo Watanzania wameajiriwa kwenye zile hoteli, Watanzania wengi sana wa kutosha. Lakini bado nyinyi wafugaji wa Masai wenzangu wa Arusha na wananchi wengine, mnafuga nyinyi, mnahitaji kuuza maziwa, mtakwenda kuuza kwenye hizo hoteli. Leo utalii ukifa, mtamuuzia nani? Kitu kikubwa kuliko vyote, kina mama pia mnalima mboga mboga, mtahitaji kuuza zile mboga mboga, mtakwenda kuuza kwenye hizo hoteli. Utalii ukifa, mtamuuzia nani? Kina mama, kina baba, vijana mnaofuga kuku, mtahitaji kuuza kuku, mtahitaji kuuza mayai, mtaenda kuuza kwenye zile hoteli. Kama kipindi hiki ambacho utalii umepata changamoto kwa sababu ya corona huko duniani, mmeona namna ambavyo changamoto ya ajira imeongezeka, namna ambavyo tumeshindwa kuuza bidhaa zetu, namna ambavyo vijana wenzetu, kina mama zetu na baba zetu walivyokosa ajira. Na ili utalii ushamili, nataka niwaambie bidhaa namba moja kwenye utalii wala sio wanyamapori. Bidhaa namba moja ni usalama. Hakuna mtu ambaye atataka kwenda mahali popote ambapo hakuna usalama. Sisi oye! Arusha oye! Nataka niwahakikishie, nikipata nafasi ya kuwa mbunge, nitakwenda kushirikiana na nyinyi wananchi wenzangu kuhakikisha kwamba tunaliweka jiji letu la Arusha kuwa jiji salama, kuwa jiji ambalo linaendelea kuwa na heshima ndani ya nchi na nje ya nchi. Nafahamu pia kwenye kata yetu hii, wale hasa watu wa Oltevesi, na changamoto kwenye kile kiwanda chetu cha A to Z. Yako maji ambayo yanapita pale ni maji machafu. Kuna wengine najua wananufaika na yale maji kwa ajili ya kilimo, lakini kuna wengine wamekuwa wanalalamikia sana. Wakati nilipokuwa mkuu wa mkoa tulianza kuishughulikia changamoto hii. Tulizungumza na watu wa A to Z, tulizungumza na watu wa mamlaka ya maji ya USA, tukawaomba kupitia mradi wetu mkubwa wa maji waje wafanye study na mwisho wa siku watengeneze bomba la kuchukua yale maji machafu na kuyaingiza kwenye mtandao uliopo wa maji machafu wa jiji la Arusha ili wananchi waondokane na changamoto hii. Najua wakati mwingine wananchi mmekuwa mnapata changamoto kidogo ya kutaka hata kupambana kile kiwanda. Mimi ushauri wangu, kile kiwanda tunakihitaji. Ni kiwanda ambacho kimeajiri Watanzania wengi, kimeajiri watu 7,500. Kile kiwanda umeme peke yake kinalipa shilingi bilioni 1 kwa mwezi, ukiacha bado kodi nyingine na vitu vingine. Kwa ni kiwanda chenye impact kwenye uchumi wa nchi, na hizo fedha za kodi wanazolipa ndio leo mkizungumza mnataka umeme, Mnataka maji, mnataka barabara, ndio serikali inazitumia kwa ajili ya maendeleo. Nafahamu kwamba tuna kazi ya kulinda hicho kiwanda, lakini nafahamu pia tunayo kazi ya kulinda na maslahi pia ya wananchi wetu. Ili kuondoa huo mgogoro, tutakwenda kusisitiza na kujenga hoja hiyo ili serikali mwisho wa siku waweze kutengeneza huo mtandao wa maji taka kutoka A to Z, kuunganisha kwenye bomba la maji taka la serikali, ili hiyo changamoto kwa wananchi isiwepo, lakini bado pia na kiwanda chetu kiendelee kuwepo, kwa sababu changamoto ya ajira ni kubwa. Tukiona kiwanda kinatusaidia kutoa ajira kwa watu, tuna kazi ya kukilinda.